Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'in wattabi'i tabi'in ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ikhwa al-a'izza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji mpendwa wa kipindi chako Liannani Uhibbuhu, na ndiyo maana mimi nikampenda, walidhalika hababtuhu, kwa matukio haya yamenifanya nimpende na nisikie raha kuweza kuiga maisha yake. Innahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wassalam, Muhammad bin Abdullah alaihi salatu wassalam. Leo ndugu yangu, katika baadhi ya vitu ambavyo vimenipelekea nimpende na niwe na uhakika kwamba ni kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wassalam, jumuisha ya vipindi vilivyopita, lakini ni ile miujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akapewa miujiza mingi sana, mingi, ikiwa muujiza mkubwa kabisa ni Qur'anul Karim alladhi qala Allahu ta'ala law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun innahu al-Qur'anul Karim. Kila mtume hupewa miujiza ambayo inafanana na zama zake na watu wake. Wa utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha al-Qur'an al-Karim. Miujiza ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam imenifanya pia nikampenda. Katika baadhi ya miujiza yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ni katika baadhi ya vitu kama vile kusomea maji, maji yakawa mengi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa watu wako ndani ya vita, maji machache, watu wataka kutawadha, wataka kunywa, ana jeshi Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu wengi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akaletewa maji kwenye chombo kidogo, akayasomea yale maji, kisha akaenda kuyatia kwenye kisima. Alipotia kwenye kisima yale maji sallallahu alayhi wasallam, ghafla kisima kikajaa maji mpaka kaya yanamwagika. Innahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu, umesema nini? Umesema maneno gani ambayo kwamba yalifanya maji haya mpaka yakawa yamezidi kiasi hicho? Maneno haya yalikuwa siri, yalikuwa siri na ilikuwa ni special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika baadhi ya miujiza mingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukio la Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Akamwambia Abu Huraira, una kitu gani njaa ni umma? Akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, nina tende chache. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akaambia niletee. Mtume Mwenyezi Mungu akazisemea maneno zile tende, akazisemea maneno, kisha akamwambia kuleni, msize hesabu. Anasema Abu Huraira, nilikuwa na tende zile zilikuwa kama 20 na kitu, hazikuwa nyingi, nilikuwa nazijua idadi yake. Tulianza kula zile kokwa zilikuwa nyingi kuliko zile tende zenyewe ambazo tulikuwa nazo pale. Nikihesabu zile kokwa za Mtume Mwenyezi Mungu na kokwa za kwangu, tulikuwa kama watu 4 5, tukawa tunakula, lakini kokwa zilikuwa nyingi na tende haziishi. Mwisho anaambia Abu Huraira, tende hizi chukua, ingiza kwenye kibuyu chako hicho, kula wala usihesabu. Anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, nilikula zile tende mpaka Mtume Mwenyezi Mungu akafa. Akatawala Abu Bakari miaka miwili, nikala zama za Abu Bakari mpaka Abu Bakari akafa. Nikala zama za Uthman, zama za Umar bin Khattab zaidi ya miaka 10 na nikala mpaka Umar akafa. Vile vile nikaja nikala katika zama za Uthman bin Affan mpaka Uthman na vile vile akaja naye akaja akauawa vile vile. Siku ambayo kauawa Uthman, akutwa Abu Huraira amekaa analia sana. Ambao Abu Huraira, mbona unalia sana? Sema watu wote wana vilio, wana kilio kimoja kwa sababu Uthman kauliwa kwa kudhulumiwa, ila mimi nina vilio viwili. Kilio cha kwanza nalia kwa sababu tende zangu, kilio cha kwanza nalia kwa sababu ya Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan tukio lake ukiliangalia unamwaga machozi hasa ukijua katika historia. Lakini tukio la pili ni kibuyu changu cha tende ambacho ilikuwa ni miujiza nimepewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekula zaidi ya miaka 20 na leo kibuyu changu kimepotea, sijui kiko wapi. Na vilio viwili mimi nalia kwa sababu ya Uthman, lakini nalia vile vile kibuyu changu ambao ilikuwa ndio maisha yangu sasa leo kimepotea. Allahu akbar. Miujiza ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Miujiza yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika baadhi ya mambo ambayo ni ya ajabu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alisomea chakula akaambia sikitegue huwe naipika. Alipokuja akasema wapakuleni watu 10 10. Walikula watu mpaka asema aliyopika chakula, sijui chakula kilizidi au chakula kilipungua kidogo. Hii ni miujiza ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuhusu masala ya chakula. Anasema Umar al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, siku moja tuko ndani ya vita, vita vile watu mpaka wanakuwa na njaa, mpaka wakataka idhini kwa Mtume Mwenyezi Mungu wachinje wanyama wao kwa ajili ya chakula. Naona watu wameshika mapanga wataka kuchinja, na naambia nini? Asema tumetaka idhini kwa Mtume Mwenyezi Mungu, hali mbaya, tuchinje wanyama wetu. Anasema Umar al-Khattab, alafu mkishachinja wanyama mtafanya nini? Wanyama ndio vipando vyetu, hebu ngojeni kwanza. Na haikuwa ni itiradha li amri nabii sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa kwa Umar kwamba ilikuwa anakataa amri ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, lakini ilikuwa ni kutaka kwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu atoe rai yake. Ambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, dua yako ni makubuli, tulete vile vyakula ambavyo tunamiliki sisi, uviombee dua, vitakuwa vingi, tutakula. Haya ni matukio machache masahabi ambaye walihitaji miujiza ya chakula kiwe kingi ili wapate kuendelea na safari yao. Mtume akakubali, akamwambia watu walete vyakula, vikawekwa kwenye ngozi pale. Mtume Mwenyezi Mungu akaviombea dua, vikawa vingi, kila mtu akabeba. Alafu ikawa ni sababu wakala mpaka wakaingia navyo Madina. Radhiallahu an sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, miujiza ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu ilikuwa mikubwa sana, bali mpaka kuna sehemu siku fulani Mtume Mwenyezi Mungu atakwenda kukidhi haja, akafika sehemu kuna jangwa, hakuna miti, kuna miti miwili lakini iko mbali mbali. Akienda kwenye mti huo akijificha hautoshi, akienda kwenye mti mwingine kujificha hautomtosha. Mtume Mwenyezi Mungu akaita ile miti ikusanyike iwe sehemu moja. Asema rawi ambaye ameona tukio hili, asema ile miti ikawa inakuja inachimba chini, sio kwamba inakuja juu juu, inachimba chini mpaka ikaja kukutana ikamziba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mtume akakidhi haja, kisha akaambia rudini kule mlikokuwa ambako Mwenyezi Mungu aliwataka muwe. Ikarudi pale pale. Allahu akbar, innahu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika hababtu, na ndio maana ikawa ni sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, mara ngapi kuna mtu amepata jeraha akimwombea Mtume Mwenyezi Mungu anakuta kwamba ameshaondoka. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliposema la u'tiyanna ar-raya ghada rajulan yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kesho nitampa mtu bendera ambaye anampenda Allah na anampenda Mtume, na Allah anampenda huyo mtu na Mtume anampenda. Yaftahu Allahu ala yadayhi, kwamba Allah atampa ushindi huyo mtu akipewa bendera hiyo. Watu wakalala, kila mmoja atamani apewe yeye. Mara akaambia aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Akaambiwa Ali ibn Abi Talib yuko kwenye hema kule, yashtaki waja anai, ana maumivu ya macho yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamwambia muiteni. Alipoitwa akamsomea somea na kumtemea temea mate kwenye macho yake, asema nikaona na sijapata maradhi ya macho tangu siku hiyo, muda ule ule. Na mara nyingi sana maneno hayo ilikuwa ni siri, hata ukiyatafuta kwenye vitabu na uroho wa utafutaji, lakini maneno haya hayajapatikana. Akhi almushahid, akhi almushahida, hii ni katika sehemu ya miujiza ya kuonyesha kwamba huyu ni kiumbe, si kiumbe wa kawaida. Walidhalika hababtu, na ndio maana nikampenda. Siku moja nasema Abu Huraira, Mtume asema hivi, nani ambaye atakuwa yuko tayari nimuombee dua, kila nitakachokitamka itakuwa kimekaa kwenye akili yake, itakuwa tayari amesha rekodi, amehifadhi bila ya kuwa na wasiwasi wowote, ataweka katika akili yake na hakuna kitu ambacho kitapotea. Anasema Abu Huraira, wenzangu wameshughulishwa bisafaqi fil aswaq, wameshughulishwa na mambo ya biashara katika masoko yao, niko mimi peke yangu. Akamwambia ana ya Rasulullah, mimi hapa mtume wa Mwenyezi Mungu. Akanambia haya, angusha kilemba chako hapo. Nikakiangusha. Mtume Mwenyezi Mungu akawa anasema maneno ambayo anayoyasema, wa ana Ara namla, na mimi nilikuwa namuona mdudu chungu anapita juu ya kilemba. Yani mpaka nazungumza ile sura, kulikuwa na mdudu anapita kwenye kile kilemba. Asema anapita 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 mpaka mwisho anaambia haya, chukua. Nikachukua. Baada ya hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam hajasema neno, ila neno lile linakuwa kwamba mimi nakuwa ni tayari nimeshakuwa nimelihifadhi. Walidhalika kana Abu Huraira min ahfadhi nnas. Kwa hayo basi akawa Abu Huraira ni ambaye amehifadhi sana maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yaqulu Ibn Taymiyyah kana Abu Huraira ahfadh an-nas, ilikuwa ni mwenye kuhifadhi zaidi. Wa kana Ibn Abbas yufajiru an-nusus, ama Abu Huraira kana yahfadhu an-nusus wa Ibn Abbas kana yufajiru an-nusus, qala Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ndugu yangu mtazamaji, kwa uhalisia sasa ni sehemu katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inapelekea umpende Mtume wa Mwenyezi Mungu unapojua miujiza yake ambayo ilikuwa imejitokeza katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhi almushahid, ukhti almushahida, kiuhalisia Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni kiumbe peke yake, anastahili kupendwa kwa sababu mbalimbali, na ndiyo maana nikakuletea kipindi hichi, walidhalika hababtu, na ndiyo maana nikampenda. Nimempenda kwa sababu ya mengi, lakini miujiza yake inaonyesha kwamba ni kiumbe atakiwa kupendwa kwa dhati, apendwe kwa sababu mbalimbali, mojawapo kama vile kukubaliwa dua. Kuna mmoja alijaribu kwenda kusema maneno yake kwenye kisima, alipoambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema maneno, maji yakajaa. Yeye alikwenda kuta kisima kipo karibu na kujaa, akasema maneno yake, kisha akatema mate, maji yote yakazama, kisima kikawa kikavu kabisa. Watu wakamcheka sana kwa sababu ya uongo wake aliokuwa nao. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, hii wallahi innahu la rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, na ndio maana nikawa nampenda. Mimi naomba ndugu yangu mtazamaji, tuwe tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tukutane biaunillahi wa mashiati kwenye kipindi kitakachofuata. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.